Muone soko ya Virunga hakuna kazi, batu bana grève juu ya taxe. Nye peke mujone grève yote, soko yote iko mine.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tukijikita kwa yale yanayoendelea mashariki mwa nchi. Tunakuletea habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Julai 22 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya mchana. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hali ya mji wa Goma, maisha yanaendelea kuwa ngumu, nazo soko kulema imekuwa changamoto kubwa kwa wakahaji. Mtazamaji, soko kuu ya Virunga katika mji huu wa Goma imekuwa ni kitendawili na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, lakini kile ambacho nitakuomba usisahau kauli mbiu yetu ambayo ni wewe ambao bado hujasubscribe, huu ni muda wako, usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki wote wanaopatikana kwenye simu yako. Utakuwa umetoa mchango mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kwa yale ambayo tumekuandalia, tunaelekea huko mjini Goma, maeneo ambayo yanamilikiwa na M23 RDF AFC ambao walikwenda kuukomboa mji huo kama vile walivyosema kuutoa mikononi mwa utawala wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nini kinachoendelea hivi sasa? Kwa mujibu wa viongozi wao, mahali pote ambako wanatoa au wanahutubia wakaaji, wamesema kwamba maisha yao yamebadilika, yamekuwa mazuri tofauti ya vile yalivyokuwa wakati serikali ilipokuwa ingali bado inamiliki sehemu hiyo. Sehemu zote ambako wanafika wamesema wanawakomboa kutokana na maisha magumu na utawala mbaya. Lakini kinachoshuhudiwa hivi sasa, ndugu mtazamaji, ni kwamba kile ambacho utaelewa, hakuna kizuri 100%, hakuna kibaya 100%. Lakini wakahaji wengi wanaoishi sehemu ambayo inamilikiwa na M23 AFC RDF ni kwamba wanalalama kutokana na maisha kuwa duni. Wengi wanalalama kutokana na kwamba pesa hazionekani. Wengi wanalalama wakisema unapotofautisha wakati ambao maeneo yao yanamilikiwa na M23 RDF kama vile AFC, maisha yamezidi kuwa mabaya kwa sababu pesa hazizunguki kama ipaswavyo. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, mji wa Goma ambayo ndiyo maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, licha ya kwamba tangu kutekwa kwa mji huo mapema mwaka huu wa 2025 na maskani yake kuhamia kwa muda katika mji wa Beni, soko kuu ya Virunga ambayo ndiyo soko kuu ya mji wa Goma hailemi tena. Kisa na mkasa ni kwamba ushuru unaotozwa kwenye soko hiyo haiwape juhudi wafanya biashara kuingia kwenye soko hiyo. Ushuru ambao unatozwa kwenye soko hiyo haiwapelekee wanaochuruza kuingia kwenye soko hiyo. Hivi unapoingia kwenye soko yenyewe utakuta kahala zote ni tupu. Hutakubali ikiwa kwa kweli ni soko ya Virunga.
Muone soko ya Virunga hakuna kazi, batu bana grève juu ya taxe. Nye peke mujone grève yote, soko yote iko mine, hakuna kazi make iko pla, hakuna kazi saa hii Virunga, batu bana grève, bana grève sana.
Je, yale ambayo yanashuhudiwa na ambayo tunayaona kama vile tunavyoona kahala zikiwa tupu, ni kweli mji wa Goma umekuwa na matatizo ya aina hiyo au ni soko ya Virunga peke yake? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, nilijaribu kuuliza mkaaji mmoja wa mahali na ambaye alizunguka kwanza wiki Chache zilizopita, wala sio tu soko ya Virunga, lakini huyu ameshuhudia kwamba hata sehemu za Birere na pengineko mambo yamekataa kabisa. Basi tunaomba utuwe radhi kwa kuwa sauti yake siyo nyororo kama vile utakavyofikiria. Cha muhimu ni kusikiliza maneno atakayoyasema na kuyatoa kuhusu hali wanayoishi katika mji wa Goma.
Soko ya Virunga mukwake watu, hamukwake watu tena. Soko ya Virunga kiukweli hakuna watu. Donc ndani kote mule ndani hamukwake watu tena. Muna kwani mtu mmoja moya kabisa, meza zote kabisa ziko vide vide vide, haiko hata kusema ta ni pite ndani. Mimi nimeshamaliza juma 2 na mimi natoka mwane soko, lakini sikupata hata kitu kinye mimi napasha uza kile nilikuwa naendea. Nirudia nikifika juma 2 hizi kabisa zimeisha, mimi natoka mwane soko ya Virunga. Hamuna watu, hamuna watu, soko ziko vide kabisa, soko iko vide. Nitoka pale sana nikosaka yeye nilikuwa naenda uza pale Virunga, nikitoka nikifika Birere, hata na Birere nako na Birere nako donc ni wale tu wakomesa tu wa Wanyarwanda wenyewe wako naingiza vitu mule, lakini kabisa ukikutana Wakongomani haiko mingi tena beba kunaenda tona mavitu, taxi zinakuwa nguvu sana, sio kuvivukisha kunani ku Grande Barriere kwa bana wanaendaka angua vitu Kampala nafasi zingine antoka kabisa, vitu viko cher sana, watu wako nakosa kama wafanye nini. Haiko Virunga tu mbo Virunga huko watu wanaisha ndani, hawachuuze tena juu ya mataxe, franka haziko munani mutere vamingi kinaacha vile vitu vyone vinaacha watu kabisa, wanafunga Virunga habaujishe tena. Birere nako ni vile vile tu, haiko tena mvuma, haiko kabisa. Saa vile ginzi zamani ginzi kunikuwa Birere ni watu wa kidogo tu wakomesa tu wa kidogo, nabo ni wale Wanyarwanda beba wako nakuya wanaleta mavitu vyao huko wananani me nako hakuna kitu juu kuko baone watatu wenyewe niongea nabo sasa nilikuwa Birere, hawa wakiniambia vraiment taxe yenye iko mu Rwanda kusema vitu vitoke vipite mu Rwanda hivi vina wanapitaka wanavukisha mpaka vinafika hapa Goma, viko na wakuteshe alafu sasa wanafika na hapa nako vitu vinawakuteshe juu ya mataxe na franka haziuzane, unaenda jikuta loyer nayo ifua nipe loyer ano sasa unaenda jikuta mwezi naisha hauya uishaka hauya fanyaka nini, watu ndio maana wako nafunga mwazile njia.
Lakini inapolinganishwa au kutofautishwa na wakati wa utawala wa serikali sehemu hiyo, licha ya ujumbe mbalimbali unaotolewa na wakuu viongozi wa utawala wa sasa katika maeneo hayo, ikifahamika M23 AFC RDF, vipi maisha ya wakaaji, bora leo au bora jana? Tunapozungumza leo ni wakati ambao maeneo hayo yanamilikiwa na M23 RDF AFC. Tunapozungumza jana, tunazungumza wakati serikali ilikuwa ingali bado na mkono, yaani serikali ilikuwa ingali bado inadhibiti maeneo hayo kabla ya kuweza kufukuzwa na RDF, jeshi la Rwanda wanaoongoza M23 AFC. Mkaaji huyu ambaye nimebana jina lake alirejea hapa na kujaribu tena kutuzungumzia wanachokiishi na kile ambacho mwenyewe anajionea.
Hakuna kitu kimoja kenye tunaweza sema se kuko vitu vizuri vyenye tuko naona kwa leo juu ya watu wenyewe wamefika. Hakuna, hakuna kabisa. Tunayua waga commerçants wenye walikuwa wanaishi mwai mgini ya Goma wote walishakatoka. Wakati gouvernement ilikuwa kila kitu kilikuwa kiko naendeka ginzi kinastahili. So kosa mpaka yenyewe ilikuwa na inafungiwa ile tu ya Bunagana na ile ingine tu ya kule tu ng'ambo tu za Bunagana tu kule. Zile ndio mpaka mbili zile zilikuwa nafungiwa, lakini Vitu vilikuwa tu mweshe, vitu vilikuwa natembea, mouvement ilikuwa mjini, franka zilikuwa napima sekine, hata kama zilikuwa na sekine sana saginzi vita ilikuwa hii ya kuwa franka na ziko me wakati yenyewe kabisa venema ilikuwa franka zilikuwa watu walikuwa nafanya maproje zao nini vya vile, lakini leo hii nakwambia hakuna kitu chenye mimi naweza kwambia sasa kiko naendeka, hakuna kitu chenye kiko naendeka. Donc kila kitu kiko mubaya na sécurité na commerce, hakuna kitu. Donc ni vitu yenye watu wanaishi tu juu tu kujikaza, lakini hakuna kitu kipata ya kupatia watoto. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ile siku me hakuna kitu chochote. Gouvernement yenyewe nikuwa kazi zilikuwa naendeka, batravailleurs walikuwa natumika, kila mtu alikuwa na kazi zake zina msatisfait na familia yake ya vile, lakini leo hii mimi nakwambia hakuna, hakuna kabisa. Leo hii watu wanatesekea mwae Goma ewan kuhani mwa yenye kila mtu unajisikia kose nitoke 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 niende tafuta kwanza maisha fasi yengine nione kama mimi naweza ishi mahali. Hakuna kazi yenye zinaendeka tena mwa hii mwingine ya Goma.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kufikia hapo sina cha ziada, ni yale ambayo nilipenda kukupa picha ya leo kuhusiana na hali ya mji wa Goma hivi sasa, haswa tukizungumzia kuhusu soko kuu ya Goma ambayo inajulikana kwa jina la soko ya Virunga. Basi kabla ya kuachana na mtazamaji pia msikilizaji, na kuomba wewe ambao bado huja subscribe, yaani kujiabone, huo ni muda wako, usikose kujiabone, usikose ku like, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, nasi itatupelekea sisi kuja kwa kishindo zaidi. Na utakapo subscribe utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza watakaopata habari zetu zijazo. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kukubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.
Muone soko ya Virunga hakuna kazi, batu bana grève juu ya taxe. Nye peke mujone grève yote, soko yote iko miné, hakuna kazi, make iko pla, hakuna kazi saa hii Virunga, batu bana grève, bana grève sana.